Zakaria Thabit, mkuu wa idara ya mawasiliano ya Azam FC, kuna kitu ambacho anataka kufanya, atakielezea ni nini hasa na kinaenda kwa nani.
Hii ni jezi ya nyumbani ya Azam FC ya msimu huu. Tunamkabidhi kipa wa makocha, I mean kocha wa makipa wa Young Africans, Vladimir Niyonkulu. Niyonkulu alikuwa goalkeeper wa Azam FC tangu inapanda daraja. Ilivyopanda daraja tu msimu wa kwanza 2008, yeye akaja hapa akajiunga na hii timu akakaa hadi 2011. Tangu ameondoka uwanja huu tulikuwa hatujaanza kutumia. Anakuja leo tunatumia uwanja huu, tunamkaribisha nyumbani, kwa maana kwamba ile timu aliyoichezea akiwa ndogo sasa imefikia, imekuwa hadi na uwanja kama huu. Vladimir, karibu sana.
Vladimir, unajisikiaje kwa zawadi kama hii Azam wakikuthamini kwa mchango wako wakati timu ilipokuwa inaanzishwa?
Naweza sema kama ni furaha sana ajili watu wa Azam ni watu wenye tumefanya nao kazi vizuri na ni watu wenye tunawasiliana kila siku, na nawashukuru sana, ni kitu kizuri sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mlifikiria nini Zaka kitendo kama hichi?
Tunaingia kwenye msimu wa 13 wa ligi kuu tangu tuko ligi kuu, na mashujaa wetu ambao wamefikisha timu hapa tunakuwa tukiwakumbuka mmoja baada ya mwingine katika nafasi zao kama zinavyopatikana. Kwa hiyo Vladimir Niyonkulu ni mmoja wa mashujaa wetu na tunamkaribisha nyumbani, hapa ni nyumbani kwake. Hata katika mchezo huu anakuja hapa ajisikie yuko nyumbani, na tunamtakia mchezo mwema leo.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Zakaria Thabit Chumi akimkabidhi mchezaji wa zamani wa Azam FC ambaye ni miongoni mwa wachezaji ma legend walioitumikia Azam wakati Azam inaanza.